Eneo la V.O.K katika wadi ya Ziwa la Ng'ombe, kaunti ya Mombasa, wamelalamikia hali mbaya ya usafi wa mazingira kutokana na jaa la taka lililopo eneo hilo. Wakazi hao wamedai kukerwa na harufu mbaya pamoja na kuhofia kupata maradhi yatakayotokana na taka hizo. Chacha Joseph na taarifa hiyo.
Wakazi hawa wanaeleza kukerwa na harufu mbaya pamoja na maradhi yanayotokana na jaa hili la V.O.K.
Jamani, tunaomba hii takataka hapa itolewe. Takataka itolewe, imekuwa too much. Moshi kwanza, watu usiku hawalali, harufu mbaya, mainzi, umbu too much.
Kusema ukweli tuumia sana uchafu, na sisi tulala hapa msikitini na msikiti maumbu wako wengi, tuumia sana. Na especially pia kunyesha mvua hapa mahali pia hapa madrasa kwa design nyingine, hata kina pale kuna design nyingine ukiona ni rojo tu hapa leo ambapo tusafishe siku ya Ijumaa. Ijumaa iliyopita tena ni uchafu pale, siku ya Maulidi yetu kafanyika uchafu pale.
Kwa majina naitwa Abendi, mkazi wa V.O.K. Kwanza jambo la takataka ni kero kwa wakazi wa mtaa wetu. Watoto ni wagonjwa, kina mama ni wagonjwa sababu hiyo takataka.
Tukizungumzia kuhusu jaa la V.O.K, kweli limekuwa ni kero, na ukiangalia liko katikati ya makazi ya wananchi na tunakaribia msimu wa mvua. This is hazard na ni hatari na ni riski katika health zetu.
Vilevile baadhi yao wanalaumu viongozi wa serikali ya kaunti kwa kuzembea katika kudumisha usafi eneo hili, huku wakidai kuwa ni kutokana na hali ya kwamba wengi wao wako kwenye hatamu ya mwisho na hawagombei viti tena.
Kusema kweli, hapa kijiji chetu cha V.O.K taka zimejaa, na taka zinatokana na uzembe wa gavana wetu Ali Hassan Joho. Kisa na maana amejua ya kwamba safari ya simami na eneo hili la takataka ilikuwa malori yakija yakibeba taka, lakini kwa wakati huu hakuna malori ambayo yanakuja kubeba taka, na vijana wanabeba taka wakizileta hapa dampo.
Hizo takataka zaletwa na watu ambao wanajua wanafanya nini. Kwa kweli uwanja ni wa serikali. Na wale wamepea kibali ni county government. Kampuni za takataka zote ni za watu wa county government. Zaletwa na matukutuku, zaletwa na magari kimwagwa pale. Bandari ile gari kukusanya takataka. Wanakuja wanapakilia yale vitu vya kusanya, wale vijana wanakaa pale wanaenda kupima. Sisi twabaki na mosi, twabaki na wagonjwa, twabaki kazi hakuna, hii barabara ipitiki, yani ni kero kubwa.
Aidha, wameiomba serikali ya kaunti kujibidisha katika kuzoa taka hizo mapema ili kuzuia mrundikano wa taka hizo na mlipuko wa maradhi.
Sisi tunaomba kwa sababu serikali inaona uwanja ni wa serikali. Uwanja ni inafanywa na county government. Nani serikali wanajua anafanya nini. Kwa hivyo tunaomba hivi, hata sisi ni Mwenyezi Mungu atatoka kutoka mbinguni atusaidie, kwa kuwa wao ndio wanafaa tusaidie, lakini hawezi kutusaidia. Sisi tubaki na kero kubwa kupeleka watoto hospitali, mama zetu ni wagonjwa, mabibi zetu ni wagonjwa.
Kwa hivyo mimi ningeliomba county gavana wetu Ali Hassan Joho afikirie hili jambo la takataka ambazo zimeziba mpaka barabara.
Kitu nataka kuremind county government, kuna disaster funds huwa ziko katika county. Hizo pesa ziriliziwe, vijana wapate kazi, wazoe zile taka. Hizo pesa ziko. Tusingoje saa ile maafa yametokea ndo zile pesa zinatolewa.
Chacha Joseph, runinga ya Boss.